Urusi na China zimeifanya Marekani isitishe misaada barani Afrika. Bora watu wafe kuliko kupokea misaada yenye masimango. Kama ni kujipatia umaarufu ndani ya kipindi kifupi na kuifanya Marekani irudi katika midomo ya watu duniani, basi Bwana Donald Trump kafanikiwa kwa viwango vya juu sana, kiasi kwamba hakuna ambaye kwa sasa haoni nguvu na umuhimu wa Marekani katika maisha yake. Moja kati ya makataa ambayo Donald Trump ameyagusa ambayo kila mtu yanamhusu ni pamoja na kulipiga marufuku shirika la afya duniani WHO nchini humo, ambalo limebeba dhamana za afya katika mataifa mengi duniani, hasa yale ya ulimwengu wa tatu na yale yanayokuwa kiuchumi. Yani kwa hapo Donald Trump kafanikiwa sana, maana kila mmoja kaguswa kwa namna moja ama nyingine. Jambo la pili ni tangazo lake la kuwaondoa wahamiaji haramu zaidi ya milioni 1 kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwepo bara la Afrika na sana sana ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na nchi nyingine, kwa madai kwamba hao ndio wanaoleta fujo Marekani, wanaeneza matukio maovu ikiwemo ujambazi, matumizi ya dawa za kulevya na mengine kibao. Trump akaona haitoshi, ndani ya siku zake 10 za mwanzo tu akapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza, akatangaza kuipiga marufuku misaada yote na ufadhili wote unaofanywa na USAID katika mataifa mbalimbali duniani, akisema mataifa yanayopewa msaada na USAID hayana shukrani, yamejaa unafiki, halafu hayajitambui. Yani mwamba kwa kifupi kafanikiwa kuivuruga dunia. Sio Urusi, sio Israel, sio Ukraini, sio Palestina, sio Irani, wala sio China wala Korea Kaskazini, ambazo ndio zilikuwa gumzo kwenye midomo ya watu duniani kabla ya yeye kuingia pale White House. Kifupi kazima zote na kufanikiwa kuiwasha Marekani. Binafsi nasema kama ni kitengo chake cha propaganda, basi kimeupiga mwingi sana. Hakika Marekani tumeiongelea. Yaani wananikumbusha wakati wa ule mlipuko wa COVID-19 au ugonjwa wa corona. Dunia nzima ilikuwa inaongelea masuala ya sijui kunawa mikono, sijui dawa ya Johnson, sijui dawa ya Mwamvinge. Sasa kikaibuka chuma kimoja kikabadili upepo wa dunia baada ya kupima mapapai, oili chafu, mbuzi na vinginevyo kama vina corona, na majibu yakatoka kuwa kweli vitu hivyo vilikuwa vina corona. We, mbona dunia ilipatikana kwa kweli. Apumzike hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika alituheshimisha sana Watanzania. Trump ameonyesha namna mataifa makubwa yanavyoweza kuonesha ukubwa wao pindi heshima yao inapoporwa. Hapa namkumbuka Profesa J alisema, unanipa heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Donald Trump anaifanya dunia iamini kwamba bila Marekani dunia haiwezi kutoboa. Yote haya ni kwa sababu ya Urusi na China. Yani Marekani amegundua kitu anachokiita usaliti na unafiki wa mataifa ya ulimwengu wa tatu na yale ambayo yanaendelea, baada ya kuona mataifa yanayopokea misaada yake inayotokana na kodi za Wamarekani, eti mataifa hayo yanashirikiana na mataifa adui wa Marekani kama China na Urusi. Akaona sawa, ngoja niwaoneshe show muone kama mtatoboa. Mnajua kwa nini kaweka siku 90 au miezi 3? Mimi ninajua hata wewe inawezekana umewahi kwenda kuomba kazi sehemu ukaambiwa sasa utalazimika kujitolea kwa miezi 3 kwanza, ndipo tutakapokupa kile unachoomba, kama ni kazi au kitu kingine chochote. Sasa iko hivi, Trump kasitisha misaada kwa siku 90 au miezi 3, kwa maana miezi 3 mara nyingi hutumika kama kipimo kizuri kwa sababu ni muda wa kutosha kwa ajili ya mabadiliko ya maana au athari, lakini pia si muda mrefu sana kuifanya iwe vigumu kuona matokeo mazuri au mabaya. Ni kipindi kinachokubalika kwa watu wengi na kinaweza kutoa picha ya awali ya maendeleo, matokeo au mabadiliko. Kwa mfano, kwenye masuala ya afya, kazi au hata kujifunza jambo jipya, miezi 3 inatoa nafasi ya kutosha kwa mabadiliko ya dhahiri, lakini sio muda mrefu wa kutosha kuleta uchovu au kupoteza matumaini na kazi uliyokuwa umeiomba. Pia miezi 3 ni rahisi kukumbuka na ni sehemu ya robo ya mwaka, hivyo ni kipimo kinachojulikana kwa wengi katika mipango au malengo yao. Sasa Bwana Donald Trump katikisa tu kiberiti, watu wameitika huko, wanatoa matamko vibaya mno, mara utaua watu, sijui gharama za maisha zitapanda, sijui haki za binadamu zimefanya nini. Kumbe hawajui kwamba ndo wanamfanya Donald Trump aone kipimo chake kimefanikiwa, hata kabla ya siku 10 hazijafika tangu atangaze sera zake hizo mpya. Yaani mimi ningekuwa nimepewa dakika 10 kuongoza bara la Afrika, ningetoa ushawishi kwa viongozi wenzangu wote kutangaza kwamba tumepokea marufuku zote za Trump, na nikawashawishi viongozi wengine wote tuachane na kuitegemea Marekani, halafu tunatangaza kujitegemea wenyewe licha ya magumu tutakayopitia, na kuambieni Trump angefyata mkia, maana hata hao Marekani bila sisi hawatoboi popote. Ninarudia, Marekani hao bila sisi hawatoboi popote. Nitawaambia hapa na ninaomba hapa mnielewe vizuri sana bila kuwa na mihemko ya aina yoyote. Wengi wamekuwa wakijiuliza, Marekani kwani inanufaika na nini kwa kuleta misaada kila siku barani Afrika na maeneo mengine? Sasa majibu yake leo yako hapa. Marekani inanufaika na misaada inayoitoa katika bara la Afrika na maeneo mengine kwa njia nyingi, zikiwemo zile za moja kwa moja, ikiwa ni pamoja na maslahi ya kisiasa, kiuchumi na kimataifa. Misaada ya Marekani Afrika inainufaisha Marekani katika uwanja wa usalama na ustawi wa kimataifa, kumaanisha kwamba misaada ya Marekani kwa Afrika inasaidia katika kukuza utulivu na usalama katika bara hili, na jambo hili ni muhimu kwa Marekani kwani utulivu wa Afrika unasaidia kupunguza hatari za ugaidi, uhamiaji haramu na migogoro ya kimataifa ambayo inaweza kuathiri maslahi ya Marekani na usalama wa dunia kwa ujumla. Lakini pili, misaada ya Marekani kwetu inasaidia katika kukuza ushirikiano wa kibiashara. Hapa nadhani wakubwa zangu mtakuwa mnasema kivipi wakati sisi ndio tunanunua kila siku bidhaa kutoka kwao? Ila nitawapa majibu kwamba misaada pia inaweza kufungua njia za biashara na uwekezaji kwa makampuni ya Marekani katika bara la Afrika. Kwa mfano, misaada katika miundombinu au sekta ya kilimo inaweza kuongeza uzalishaji na kupanua masoko ya bidhaa za Marekani katika nchi za Kiafrika. Misaada hiyo inaweza pia kuhamasisha ubunifu wa kibiashara na kuanzisha miradi ya ushirikiano ambayo ina faida kwa pande zote. Naomba nisimame kidogo hapa kabla sijawapa faida nyingine anayoipata Marekani kwa kutoa misaada katika mataifa mengine duniani. Nimesema Marekani inaisaidia kukuza uhusiano wa kibiashara, nikimaanisha kwa mifano halisi kwamba Marekani imekuwa na miradi mbalimbali ya ushirikiano na nchi za Kiafrika katika sekta nyingi ikiwemo afya, elimu, biashara pamoja na usalama. Tuanze na ile PEPFAR ambayo ni President's Emergency Plan for AIDS Relief. Huu ni mradi mkubwa wa Marekani ulioanzishwa mwaka 2003, umelenga kupambana na janga la ukimwi barani Afrika. PEPFAR imekuwa na mafanikio makubwa katika kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutoa matibabu kwa mamilioni ya watu na kuokoa maisha ya watu wengi. Lakini hizo dawa hampewi bure, kuna mikataba mmeingia nao hao jamaa, ni mikataba ambayo mingi ni mikataba ya kinyonyaji. Kuna ule mradi wa Power Africa. Huu ni mradi wa kuleta umeme kwa nchi za Afrika. Lengo kuu la Power Africa ni kuongeza upatikanaji wa nishati ya umeme kwa watu wa Afrika kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kusaidia ukuaji wa uchumi na kuboresha hali ya maisha. Kuna ile Feed the Future. Huu ni mradi wa kilimo ambao umejikita katika kuboresha uzalishaji wa chakula, kuongeza uhakika wa chakula na kupunguza njaa. Feed the Future inatoa msaada kwa wakulima, hususan wanawake na vijana kwa njia ya mafunzo, mbegu bora na teknolojia za kilimo. Lakini kuna ule mradi wa The Young African Leaders Initiative unafahamika kama YAL. Ni mradi ambao unalenga kukuza viongozi vijana barani Afrika kwa kuwapatia mafunzo, ujuzi na rasilimali za kuwawezesha kuwa viongozi bora katika jamii zao. YAL inatoa programu za maendeleo ya uongozi kwa vijana wa Afrika ikiwemo programu za mafunzo na ufadhili wa masomo. Kuna ile Trade Africa. Mradi huu unalenga kukuza biashara kati ya Marekani na nchi za Afrika kwa kupanua masoko, kuboresha mazingira ya biashara na kuhamasisha uwekezaji wa kigeni. Trade Africa inasaidia nchi za Afrika katika kuongeza uwezo wao wa kibiashara na kupanua fursa za ajira. Kuna ile The African Growth and Opportunity Act almaarufu kama AGOA, ambayo ni sheria ya Marekani inayotoa fursa ya kibiashara kwa nchi za Afrika ikiwezesha nchi hizo kuuza bidhaa kwa Marekani kwa masharti nafuu. Hii ni njia ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na kuhamasisha maendeleo ya kiuchumi. Kuna USAID ambao ndio inapigiwa makelele vibaya mno, United States Agency for International Development, ambayo inatekeleza miradi mingi ya maendeleo katika nchi za Afrika ikiwa ni pamoja na miradi ya afya, elimu, mawasiliano na ushirikiano wa kifedha. USAID inasaidia katika kuboresha huduma za afya, elimu bora pamoja na miundombinu. Kuna the US Africa Leaders Summit. Huu ni mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika ambao umeundwa ili kujadili masuala muhimu kama usalama, biashara na maendeleo. Mikutano hii inalenga kuongeza ushirikiano kati ya Marekani na Afrika na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto za pamoja. Na sasa tunaona kuna kitu kimekuja kinaitwa The Russian African Summit. Sasa miradi hii ni sehemu ya juhudi za Marekani kuimarisha uhusiano wake na Afrika na ni njia ya kusaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi pamoja na kisiasa katika bara la Afrika. Yaani miradi yote hii ndiyo inaifanya Marekani kuwa na maamuzi juu yetu, kuwa na matamko juu yetu, yaani kufanya Marekani atakacho. Hapa ninaomba nitoe mfano mdogo ambao sio mzuri sana, lakini natanguliza radhi. Ni sawa na uko kwenye mahusiano na mwanamke, unamhudumia kila kitu. Unajua pale unakuwa kama umemnunua, maana umemnunua muda wake, umenunua mawazo yake, umenunua uhuru wake. Kwa hiyo unaweza kumwambia afanye jambo lolote na akalifanya bila kuuliza maswali. Ndiyo kitu wamefanya Marekani, wametununua kupitia misaada yao. Sasa niendelee pale kwa Marekani, ananufaika na nini kutoa misaada yote hiyo barani Afrika na kwingineko? Ni suala la ushawishi pia, masuala ya influence ya kisiasa. Misaada inaweza kuwa njia ya kupanua ushawishi wa Marekani barani Afrika. Kwa kutoa misaada, Marekani inajenga uhusiano mzuri na serikali pamoja na wananchi, lakini pia inaimarisha ushirikiano wa kisiasa na kibiashara. Hii inaisaidia Marekani kujenga na kudumisha ushawishi katika majadiliano ya kimataifa. Ndiyo maana anapoona China na Urusi zinapata ushawishi mkubwa barani Afrika, akaona msintanie, yani ni sawa na kunyang'anywa mai wako. Lakini pia Marekani anafaidika sana katika suala la maslahi ya kiafya na mazingira, maana misaada ambayo inatolewa katika sekta ya afya, elimu na mazingira pia inafaidi sana na imekuwa na faida kubwa sana na kwa Marekani. Kwa mfano, kupitia misaada ya kupambana na magonjwa kama ukimwi na malaria, Marekani inapitisha ajenda zake za kishenzi humo humo. Kwani mara ngapi mmeambiwa au kusikia kwamba sijui dawa fulani zimeongezwa virutubisho fulani ambavyo si salama kwa afya ya binadamu? Mnakaa kidogo mnasikia kuna ugonjwa umeibuka, hamjatulia mnasikia Marekani amepata dawa ya ugonjwa huo. Mnakaa kidogo mnasikia oho, Marekani anauza hiyo dawa. Akili kumkichwa mtu wangu. Ndio maana mimi nimemuelewa sana Uhuru Kenyatta. Haiwezekani sisi tunajiita wateule wa Mungu, tuna kila kitu, halafu tunatetemeka kusitishiwa misaada ya Marekani. Sasa kwa nini tusikubaliane na sisi kuanzisha USAID yetu barani Afrika, hata tukaiita AAID, si kama mnanielewa? Au tukiona AAID inakuwa ni haieleweki, basi tuseme ni FAD, iwe ni Africa Agency for International Development, au ndio tukiona hiyo US ndio tunaona kwamba tuko poa. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa Afrika kuepuka utegemezi wa misaada ya kigeni kufuatia maamuzi ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada ya kifedha duniani kote. Wakati wa mkutano wa usalama wa afya kanda ya Afrika Mashariki ambao unafahamika kama East Africa Regional Global Health Security Summit 2025 ambao umefanyika Januari 29, huyo rais mstaafu amesisitiza mataifa ya Afrika kupaswa kwanza kushirikiana kutengeneza mifumo ya kujitegemea ili kupata fedha za kusaidia usimamizi wa majanga, na kuwa utegemezi wa kupindukia mara nyingi unazuia maendeleo ya uchumi, akisema kwamba uamuzi wa Trump ni wito wa kuamsha viongozi wa Afrika. Amesema, nimeona baadhi ya watu wakilia kwa sababu Trump ameondoa fedha. Hii siyo serikali yako wala siyo nchi yako. Kwa nini unalia? Hana sababu ya kukupa chochote, haujalipa kodi Marekani. Huu ni wito wa kuamsha ufahamu wako kuhusu kile utakachofanya ili kujisaidia. Tunapaswa kushirikiana ili kulimaliza jambo hili. Huyu Bwana Uhuru Kenyatta naye ni miongoni mwa viongozi wale wale tu, lakini kwa hii kauli ambayo ameizungumza mimi namuunga mkono kwa 100%. Yaani kwa kweli huu sio wakati wa kubembelezana. Yaani Marekani kasema huu sio wakati wa kumbembeleza, huu sio wakati wa kubembelezana. Sasa kwa nini sisi tusiseme huu sio wakati wa kubembelezana na mtu? Yaani viongozi wetu wangesanuka hapa, ndio wangeng'atuka kwenye minyororo ya Marekani. Hivi kwani kuna ulazima wa kuwa kwenye hiyo WHO ambayo kimsingi inatajwa kama shirika la afya duniani ambalo nalo limegeuka fimbo kwa dunia? Kwani sisi Afrika tusianzishe AHO tukaita Africa Health Organization, liwe shirika la afya Afrika? Ni kweli tuna enjoy tunapoambiwa World Health Organization, Wakati Marekani yenyewe inatuona Afrika kama sio sehemu ya dunia? Mimi ninachoweza kusema kwa sasa, Afrika tumeshakuwa na wasomi wengi, wataalamu wengi ambao wengine wapo wanatumika huko Marekani kusaidia kutunyonya. Tuwarudishe hao. Tuanze sasa kutumia rasilimali zetu kwa uchungu mkubwa. Tuache kujipendekeza, kujikweza, tusimame kwa miguu yetu wenyewe. Tunaweza kufanya wonders kubwa sana. Yaani kimsingi kwa Afrika hiki ambacho kimefanywa na Marekani ni wake up call. Hatutakiwi kumwaza sijui Mrusi sijui Mchina, hapana. Tuwaze kuhusu kusimama wenyewe. Na leo naongea kwa kujiamini. Ikitokea viongozi wa Afrika wakatoa matamko kumuomba Trump aondoe hizo marufuku, yani huo ndio utakuwa mwanzo mpya wa kutawaliwa. Maana sasa Marekani watapata kiburi kwamba Afrika bila Marekani si lolote. Tunaweza kuwageuza tunavyotaka. Namuomba Mungu mawazo yangu haya wayapate hawa viongozi wetu, yatatutoa hapa kwenye mkwamo tunaouona. Yaani Afrika tukijifanya tunalegea, watatugawana wa China, watatugawana Warusi, watatugawana wa Marekani, wote hao watatugawana kama nyama ya kiboko aliyeuawa na maafisa wa wanyamapori inavyogombaniwa na wananchi. Huu ndio muda wa kuboresha sera zetu za mambo ya nje, kwa sababu mambo ya nje ndiyo jicho la nchi kwenye kila idara. Muda wa kutia huruma haupo. Kama Trump mmoja tu anabadili sera na zinaitisha dunia nzima, kwa nini sisi tupo zaidi ya nchi 50 tunashindwa kubadili sera za kuutisha ulimwengu wakati tuna kila kitu? Fikirieni, Donald Trump ametuvimbia kugoma kutupa msaada tu kwenye eneo la kondom, lakini nakwambia Afrika nzima, dunia nzima imeanza kupapasa macho, yani haielewi, wanaona ni kama jamaa kakata pumzi. Hizi nafikiri ni fikra ambazo tayari zimekwisha kupitwa na wakati. Viongozi tuliokuwa nao ni lazima wakubali kufanya reform, ni lazima wakubali kufanya mabadiliko. Wakikubali kufanya mabadiliko, sisi wananchi tuko tayari kwa mabadiliko. Yaani sasa hivi ukiwauliza vijana wengi sana wa Afrika watakwambia sisi tuko tayari kwa mabadiliko, tuko tayari kuishi maisha magumu, lakini tukiwa tunajua baada ya miaka 10 ijayo inawezekana tusiwe sisi, inaweza ikawa ni kizazi ambacho tunacho sasa hivi. Kizazi hiki kinaweza kikaja kikafaidi maumivu ambayo tutayapitia sisi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nadhani hiki ambacho kimefanywa na Bwana Donald Trump, binafsi mimi ninamuunga mkono kwa 100%, iwe ni kama wake up call, na iwe ni wake up call kwa sababu wengi sasa hivi, mataifa mengi sana duniani sasa hivi yataanza kuikodolea Afrika. Hawa Waturuki wataanza kuikodolea Afrika, hawa Warusi wataikodolea Afrika, hawa Wachina wataikodolea Afrika, hawa Wamarekani wataikodolea Afrika. Yaani baadaye sasa itakachofuata tutakuja kugawanywa kama ambavyo walifanikiwa kutugawanya mwaka 1885 kwenye ule mkutano wa Berlin. Wakasema sijui ni mkutano wa kugawa mabara, sijui ni mkutano sijui wa kugawa maeneo. Haukuwa mkutano wa kugawa maeneo wala kugawa mabara, ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa unalenga kufanya kitu kinaitwa divide and rule, wagawanye na waongoze, na kwenye hili walifanikiwa kwa 100%. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati aliwahi kuzungumza juu ya madhara ya ule mkutano wa Berlin wa mwaka 1885, ambapo alisema huo ndio ambao ulikuja ukaifanya dunia ikawa hivi ilivyokuwa leo. Tusikubali kurudi katika enzi hizo, maana kwa sasa wakati huu wa kizazi cha teknolojia tunaweza tukajikuta tumeteseka vibaya mno.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.